Sogea sana wewe. Moto mkubwa ule.
Jamani, hali mbaya huku.
Bwana eh. Hiyo ni gari wazee.
Moto mkubwa jamani.
Hali mbaya.
Inaonekana ilikuwa na mzigo hii. Haiwezekani kuwaka hivi muda wote.
Yaani naogopa moto kuja bado
Hapa navua nguo.
Oya mwana. Twende, tushaacha watoto, watatutisha haina shida. Watatulisha.
Sasa inalipuka ile.
Acha ilipuke tu, tushakuwa na watoto.
Niko huku mwisho wa lami.
Wataka usihadisiwe, utahadisiwa.
Sihadisiwe na nini?
Wewe chakatu hapa ampo.
Mimi napiga picha. Sihadisiwe.
Ah, huyu mzee naona sana mtu wa steam. At least hapa.
Yaani fire hata mmoja.
Homa hii hapa. Hii inaonekana hii.
Wanakimbia? Ah, ni gari tu waambie, sio sheli, ni gari tu ya tenki.
Gari zote mbili hizo.
Hapana, kama gari mbili hizi.
Gari zote mbili. Ni kampuni gani sijajua.
Mbili mbili hizo.
Gari mbili.
Mbili hizo zioni.
Unaona yeye huku mwana.
Hizo gari mbili tofauti.
Alafu fire jamani, hizi fire hizi.
Obilio. Naam.
Kitanzania haya hao.
Gari.
Washangaa maaskari hao.
Ziko mbili zote.
Eti ndio wanakuja
Hazijadondoka, zimesimama tu hapo hapo na hapo hapo zimeungua zote.
Anakuja hapo maji hao.
Hapa sheli, hapa hii sheli ya kwanza kabisa mkono wa kushoto kama mja kwako.
Anakuja moto sasa hivi.
Hapa kona. Ovis. Kidogo. Ndio hiyo hiyo.
Yaani sasa hivi ndo wanafika jamani.
Hao wenye magari walikosea masharti.
Nimetoka sijui nimekimbia, nimeenda hata nyumba sio kukimbia muda mrefu. Alafu huwezi amini, sija simu nilikuwa nayo sijachukua, nimeacha meza. Nashangaa nitaomba angenunua wakimbia tena kwa sasa mnakuwa
Najua wangewahi mapema.
Pale pale kwa hajafunga vizuri ile. Alafu kuna ndio maana wakata umeme kwa sababu kutoka na nyaya hizi, si ndio? Ndio maana kakata umeme mapema. Nadhani kwa mbali kabisa tunamuona fire akifanya kazi yake kiumakini sana.
Wewe ile ngoma kama wese bado liko mle ndani mle. Labda yawe na fomu.
Wanazima wakituliza povu, watumie povu,
Labda yawe na fomu ya maji. Eh.
kwa sababu wakitumia maji ya kawaida mafuta yana maana moto utakuwa umepungua.
Umeona anavyomimina linavyoongezeka? Sasa hivi utaambiwa maji yameisha.
Ngoje fire nyingine ifike, kwa sababu fire ya kwanza inakaribia kuishiwa na maji.
Kama mkusanyiko wa watu.
Ndugu yangu, wewe moto uko kule, mvuke mpaka huku. Hiyo kiama inakuwaje kwa wazinifu? Nawapa pole.
Kibaya zaidi nyuma yako hapa kuna nini? Kijibu hapa kuna nani hapa anayebaki?
Mesi wewe kufa siogopi, ila nafikiria wao wazinifu. Kama moto uko kule tuvuke mpaka huku. Au kwa kiama inakuwaje?
Wewe sikia wewe mvuke wake hapo uko pale karibu je.
Ah, huo mvuke.
Hiyo kiama inakuwaje huko?
Kwanza sikia mvuke unapokuja kwa kasi.
Msikie jomba wako akwambia kiama inakuwaje kama huu moto hapa uko hivi.
Sasa mtu kama anakuwa kama huo na madufu yake.
Hilo ndo nini mambo yameposwa? Iye. Hivi ndio upo katikati pale. Tumuogopeni Mungu jamani. Sio masiara hii. Mungu tumuogope.
Yaani huo moto yaani maji yenyewe naona ngumu yani pale.
Hai, gari huko mwanzo hii wamefanikiwa, umeona hii?
Sikiliza.
Imepunguza nini? Sasa ndio waipige ile kule ile. Ila kwa gari moja hapo hawawezi.
Yaani kama gari kama mbili tatu hapo huko na huko.
Kampuni gani hizi gari zinazoungua?
Yani
Hapo hamna, yaani moto kama ndio kwa wanaukoleza huko.
Wewe hiyo gari moja haitoshi.
Haitoshi ile moja.
sasa ndio maana kutukimbia kutungoja nini mwanangu?
Oya! Watu kishawaka hicho.
Oya, ni muri kino cyasha, reka nze ndebe nakubwira ariko ebana yafashe dani.
Oya! Tazama.
Umva se Useni,
Baada ya kuzima watu ndio wamechochea. Ona movement za watu huku.
hari ikamyo ebyiri z'iwacu ziparitse iruhande rwaho, baziparitse ku mihanda, sinzi ngo ni bande bashatse bahava, ariko ndabona uw'imbere agiye.
Moto unazima. Baada ya kuzimwa ndo unachochewa wazee. Ona kazi hiyo. Kazi hiyo.
Uwa mbere aragiye, uw'imbere araje tumubona, hasigaye indi imwe nawe ndi kubona umuswa yanze kuyitaka.
Watu wamechochea baada ya kuzima moto. Mambo ya Ovis haya. Ah.
Moto unaongezeka.
Oya.
Kipengele.
Tumekimbia kutoka eneo la tukio, lakini mpaka huku tulipo bado unaonekana ni mkubwa sana, umeongezeka.
Yaani moto ndo umezidi yani.
Bwana, sio ndoto hiyo, picha imevutwa hiyo, tumeizumu. Hivi pale kuna mtu aliyebaki kweli pale?
Ah,
Maana moto umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Wallahi ya lazimu hapo.
Ah, kuna watu wana roho ngumu. Cheki viumbe wale kule wameganda tu pale.
Roho ngumu.
Ah, issue ni kwamba watu wameogopa isije ikavuka huku kwenye gesi.
Moto kama vile umeongezeka.
Ah, moto umeongezeka huo.
Kuna gari mbili ndo zinaungua hapa.
Jamaa, upande wa sheli bado hapo. Sheli imebaki kama ilivyo. Hizo ni gari.
Abo bazi ibintu byarangiye mana abo ngabo.
Kama joto unaohisi huku mpaka je, walioko pale karibu.
Jomba, sema wewe. Kuna faya nyingine imeongezeka hapo.
Sawa sawa.
Faya nyingine imeongezeka, ngoja tuitafute. Hii hapa.
Jamani, tuombeeni kuzima moto jamani, moto Kigamboni kwetu. Yaani imetokea ajali kali ya maji ya moto wa petroli.
Bwana, sasa ndo unapungua saizi. Ndo unapungua.
Magari yenyewe mabovu yale. Hiyo nini? Hiyo nini unapiga kelele?
Hao ni watu watu bado wanashauriana kupeleka gari tena.
Kusogeza pale karibu. Si ndio ina maji ya kuzima.
Moto unazima.
At least saizi umepungua pungua.
Sema wanauweza huo.
At least umepungua, maana ilikuwa ukizumu hapa karibu. Ngoja tuwasogeze hawa watu wa sheli
Yaani
tuwaone vizuri.
kuwaka kukau.
Angalia na kwenye sheli.
Huu moto wake angalia unapoishia. Maji bwana ishia pale. Mwoga kinyama huyu jamaa. Hata anasema nini hapo?
Sogea mbele, unazima unazimaje sasa? Mbona azimi huyu sasa hapo? Hey. Kila anapomwagia maji ngoma inaongezeka. Kila ukimwagia maji ngoma inaongezeka. Tazama issue hiyo.
Hata bado limekimbia. Ndio limekimbia, alikuwa anataka ziunganishe nguvu za maji ile apate.
Nguvu gani?
Na nguvu gani kuunganisha nguvu sikia adventure ya kusomea bwana adventure au end game.
Wewe huwezi Adventure Game.
Sikiliza ile ngoma inavyotua kwenye maji kwenye wese pale lazima liibuke juu.
Sasa anachokosea anatakiwa azimie chini kwenye mzigo, anazimia juu.
Kwa linavyoibuka moto ndo nakamata kiurahisi hapo.
Wangezimia chini hivyo juu.
Siku zote mafuta hayazimi kwenye maji.
Kwa wabongo bana mieyusho kisenge anakula hela zetu za bure.
Na ndio unakuta akisogeza maji pale kwenye nani, kwenye tenki yenyewe lazima tu moto unyenyuke tena.
Kama mwanzo. Hii kumwomba maji
Umeona hiyo? Yaani hapo anatibua.
angepigia chini. Maji yenyewe yanananiwa.
Kigamboni nzima imetoka.
Bado Kigamboni nzima watu wamelala huko kumwa ndege huko.
Ah. Wewe subiri kesho kwenye magazeti uone.
Ila dawa hajafika hapo. Au atamtumia.
Ah, saizi tayari kishafika kwa muda wote huu.
Tena uko wapi
Moja ishaisha maji ile, haiwezi kufanya kitu.
Maji yashaisha.
Moja
Hapo ndo anaipatia angepiga kwa chini. Angepiga kwa chini ndo anaipatia.
unaifikiria faya moja, wakati faya moja hiyo huko imekaa tu, unaona ya pembeni hiyo ndio imeisha maji. Hapa inatumika moja tu. Ah, hiyo naye inakata maji. Hiyo naye maji inakata. Kuna nini hapo tena? Ngoja tuwasogeze hapo. Ah, la kwanza hilo maji ishaisha. Haya, tusubiri. Hili huku lishapaki nalo. Kuna nini hapo?
Hii ni hatari ile tena.
Ah, zilipangana hapo.
Tatu mfululizo zimezima.
Ah, sema zipo nyingi zikaanza kurupuka. Kuna hawa Nevi hawajafika, Mizinga sio yashafika,
Maji yameisha.
Naona kuna haja ya kuwa na system ya kupokea maji hapa.
Mikadi. Yani itakiwaje? Sheli wao na hata wenye mayadi wao na magari yao kama haya. Yani inapoanza wao ni kwanza mbele, hapo wengine wanadungua
Ningejua kama hapa kuna system ya maji ambayo wanaweza kupakia hilo gari. Naona hata sheli zote zingekuwa na hicho kitu. Haki hapo zinabidi atoke hapa katafute maji tena. Kitu ambacho inakuwa ni shida.
Sasa hiyo imeisha maji imepaki hapo. Kuna nini?
Kuwa na system ya maji hapa wanaweza moto.
kata tamaa.
Ah, hiyo maisha.
Ah. Mnada eh? Haya, nendeni na mnada yenu. Acheni balaa letu. Haya, gari zote zishaisha maji.
Yule alikuja mbona aanzi kazi, kaja kushangaa nini?
Nasema Sililage, si Sililage kweli.
Ha?
Sema kampuni ya Sililage ana. Sasa si kuna moja imeingia sasa hivi hapa.
Si hii hapa nashangaa hiyo haiwashi hapa, haiwashi moto. Sasa nashangaa.
Julai inapiga mafuta haina fire, alafu mafuta zinaenda huko.
Kaitoa gari?
Kaichoma pale katikati pale.
Ah, huyu alikuwa na roho ngumu.
Taki hasara huyo kabisa.
Ah, atapewa tuzo huyo.
Kana anajipeleka na mtoto ambaye atoe maji. Ah, yule
Jamaa
Huyu naye vipi, mbona anakuja hapa naye?
jamaa anafoka.
huyu gari yake naye anaitwa sahihi.
Eti ile ingine naoga kule haina mafuta kule ndani.
Ah, ndo anaitoa. Zote zinazowaka zilikuwa zina mafuta hizo.
Si wanaogopa kwenda.
Yote ishakatwa.
Lazima atoe maji
Tayari.
Ishapasuka zote.
Ah, zishapasuka hizo. Zishafumuka fumuka zote.
Yaani hapo wakiwashi tu maji inakuwa ni kumalizia.
Saizi mbona moto umepungua hapo unavyoona?
Sasa kuongeza moto maji.
Subiri watie moto pale kati utaona linalipuka tena.
Inavyochemka.
Eh.
Pale mwanangu pale jaita.
Subiri watie maji pale.
Yaani pale kiita pale kukifumuka pale.
Inaonekana ilipakia mzigo wa kutosha hizo. Hizo zilikuwa zinajiandaa kwa ajili ya kutoka night inavyoonekana hizo.
Mafuta hapo chini sana. Yaani sasa sijajua
Unaona ilivyokuwa?
haya matangi sija yamefikaje.
Alafu huko nyuma huko kuna kuta umeuvunja au kuna nini?
Kwa gari nyingi hapa nimeziona.
Ah, ile si kifensi, fensi inaishia pale.
Umekivunja?
Eh. Yaani kama fensi fulani hivi ilikuwa. Kama huku ilivyoishia kiukuta ndo pale.
Eh.
Ah, hiyo naye imeruhusiwa inatema maji naye. Umeona eh? Kigusa tu pale. Ingelaisi.
Kama matairi kwanza. Na magari sijui kama alikuwa na mafuta.
Ah.
Na maana ile paa ni tairi zile.
Wewe.
Yaani bila mafuta angewaka kweli.
Hizo kama zingekuwa zina mafuta mapema sana ungezima umoto.
Kwa petroli kiita basi zote.
Mzigo nje mara nyingi sana kwa diesel ya. Gari za transit nyingi sana zinakuwa diesel. Wanapeleka kwenye maviwanda yao huko. Petroli hapa mapema tu tayari ishaeleweka.
Kama jakatwa bima hapo hamna hiyo.
Kimagendo lakini au.
Gari tembee bila bima.
Hata mzigo naye ana bima. Biashara kubwa kama ya kosa kuikatia bima.
Bima yote. Kosa analipa. Hapo ana hasara. Hasara tu kwa mkono maisha ya watu. Ah, vipengele sasa.
Hiyo pia nategemea tena chanzo cha moto ilikuwaje. Chanzo chake ni nini? Lazima waanze kufuatilia hilo kwanza.
Ah, sasa tena na mtaji.
Unafikiri wanalipa tu.
Hawa sema na matani sana na paa zao. Kila siku zinafanya service kila siku. Mifaa karibia mingapi hapo? Minne. Sasa kubutuki hapa tupo yote hapa.
Taifa Gesi katulia kimya kama tumbo alimuumi vile.
Anashare bila bima. Kama ana bima. Oya. Njoo kabisa huku nani hapa office kabisa. Ya? Office hapa.
Si gari iliyokuja mwisho hivi na maji kweli au inafanya utani?
Hapa lazima zima hapo wewe kula ndosi mwanangu. Ah, bali wewe kula ndosi hakuna kuangalia tu.
Na bahati moto umewahurumia.
Baridi wewe kula ndosi mwanangu. Sasa bwana tutia unajua. Maji kailisha kabisa. Sasa amekuja kufanya nini? Maji mengine yanamwaga chini tu pale.
Kule kwa bizi wanafanya nini wakati hata kinacholeka mimi.
Nafikiri
Naona zunguka hata maji hawamwagi wanazunguka.
kama hii imekuja sasa hivi hapa, mara itoe maji mara ikate. Sasa muona ile ngoma kama imekata, ngoja tie maji pale.
Chini hapo yale pale pale wanapocheza cheza.
Watu wamesogelea pale pale.
Alafu wanacheza nao kama vile. Sema umeme kawahi kukata fresh sana.
Sasa umeme unafikiri atabaki tu.
Hapo yani wakati kama mafuta hapo mafuta yashaisha sema tu kwa ile chupa pale 37 mpaka 40. Kwa pale bado pale.